15 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na Wildaf Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Karibu, karibu, karibu sana kwenye Wanawake Live. Jamani, hii ni sehemu yetu ya kujidai, sehemu ya wanawake na watoto wa Tanzania, lakini na familia, kwa sababu ukimwezesha mwanamke unawezesha familia, na familia ina watu wote, ina baba zetu, ina kila mtu yuko ndani yake. Na kwa sababu tunasema ni wanawake, ni kwa sababu katika jamii yetu ya Tanzania wanawake ndio wamekuwa na hali mbaya sana. Yaani mazingira ya wanawake sio mazuri. Ndio maana tukaja na Wanawake Live. Tunataka ajenda ya wanawake iweze kusikilizwa na iweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki tunajifunza masuala mbalimbali, tunakumbushana wajibu wetu na haki zetu ili kwamba tuweze kufanya Tanzania yetu, jamii yetu iweze kuwa sehemu salama ya wanawake na watoto kufurahia kuishi. Karibu, mimi naitwa Joyce Kiria. Katika kipindi cha leo tutakuwa na mambo kadhaa, lakini mojawapo ni swala zima la mwaka wa wanawake. Jamani, mwaka wa wanawake ni mwaka ambao tumeshaona machungu mengi ya wanawake. Tunataka huu mwaka, kwa kuwa ndio ule mwaka wenyewe, ili kwamba tuweze kupata suluhisho. Sasa mwaka huu tunatakiwa kupiga kura, si ndio, ya katiba pendekezwa. Lakini mwaka huu tunatakiwa kupiga kura kwa ajili ya uongozi mwingine, kuanzia nafasi ya urais, ubunge na madiwani. Sasa huu mwaka jamani, wanawake tuko wapi? Hivi tunaelewa kinachoendelea kweli? Tunaelewa tunatakiwa kufanya nini? Sasa hapa ndani ninao warembo. Warembo wametokelezea, ni wanaharakati. Haya mambo ndio mambo ambayo wanalala nayo na kuamka nayo. Wao watatuambia, maana wengine saa nyingine tukiamka tunaangalia tu nani kafanya nini, celebrity wamefanya nini, mastaa wamefanya nini, tunaishia hapo. Lakini sasa tunataka tuangalie jamani, mustakabali wa maisha yetu nao ukoje? Kwa hiyo usiende mbali, niko na warembo utawaona, usiende mbali. Sawa, karibu.
Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Haya jamani, tunaanza kipindi chetu. Kama nilivyowaambia, ninao warembo humu ndani ya studio za Wanawake Live bwana. Na hawa warembo kiukweli lazima watuambie siri ya mafanikio ni nini, ni nini wamegundua mpaka wawe na muonekano huu ambao unavuta, una mvuto haswa. Jamani, karibuni. Nimependa mmevaa hot sexy. Yes, hamna kwamba ni harakati ndio unajiachia. Hebu tuambieni siri. Naanza na Lilian.
Siri kubwa tu ni haki za wanawake.
Yes.
Ukishajitambua na haki zako, kila kitu kinakwenda sawa.
Hadi urembo.
Ndo manake.
Kwamba mwanamke asipojitambua haki zake anaweza tu akawa anajiachia achia.
Huwezi kujiachia kwa sababu kuwa mrembo ni haki yako vile vile.
Haya, sawa. Hebu tuje kwa dada Ave Maria. Walikuwa wanasema wanaharakati ni watu fulani, yani wamejiachia achia, wajiweki smart. Naona uko hot mami.
Kwa kila mwanamke anayejitambua, anayejali utu wake, anayethamini utu wake, atajielewa yeye ni nani na atataka aheshimike na atambulike kwa vile alivyo. Kwa hiyo kwangu mimi kama nilivyo, nina amani na jinsi nilivyo na ningependa kila mtu anayeniona anitambue kwa jinsi nilivyo.
Okay, sasa hebu tu back to business. Jamani, wanawake, huu ni mwaka wetu. Tunaposema huu ni mwaka wetu jamani, hebu tuanzie hapo. Dada Ave Maria, inamaanisha nini huu ni mwaka wa wanawake?
Na ujumbe ambao ulijitokeza katika siku ya wanawake duniani, make it happen. Huu ni mwaka wa kufanya utekelezaji, sio tena kujadili jadili mambo mengine.
Make it happen.
Lakini sisi tunaona huo ujumbe umegusana vizuri sana na harakati zetu. Kwa sababu huu ninaweza nikahesabu ni karibu mwaka wa 3 wa 4 ambao sisi tumekuwa tumekusanya nguvu zetu kwa pamoja kama Wanawake na Katiba ili kuweza kuangalia ni jinsi gani tutaweza kufanya mabadiliko. Maanake kama kulalamika tumeshalalamika sana. Mwaka wa 50 na ngapi huu na 54 tangu uhuru tunalalamika, tunajaribu hiki, tunalalamika, tukasema hapana, Tukusanye nguvu zetu kwa pamoja, tuweze kuangalia ni jinsi gani tunaweza kupigania haki na utu wa mwanamke kwa nguvu ya pamoja. Bahati nzuri ikaja ikatokea fursa ya mchakato wa katiba. Ule kwa kweli ulitupa nguvu sana na ukatufanya kwamba tuone ule mkakati tulikuwa tumekubaliana utafanya kazi. Kwa hiyo tulijikusanya chini ya mfuko wa wanawake, Women Fund Tanzania, ambao walikuwa wanaturatibu, tukaweza kuainisha mambo yetu, tukaweza kuyapigania, tukaweza kuhamasisha umma wa Tanzania, na kwa kweli yaliingia katika rasimu ya kwanza, yakaja yakaboreshwa katika rasimu ya pili, yakaja yakaboreshwa zaidi katika katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo sasa huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo kuna mawili, kuna kura ya maoni, lakini kuna uchaguzi mkuu.
Yes.
Sisi kwetu kama wanamtandao wa wanawake na katiba, huu ni mwaka wa utekelezaji, make it happen. Kwa hiyo tulichonacho sasa hivi ni kuhakikisha yale ambayo tulikuwa tunayapigania, tuone ni jinsi gani tunaweza tukahamasisha umma wa Tanzania, yakawa ndio ajenda kuu ya uchaguzi mkuu unaokuja.
Yes. Yes, labda kwa upande wako Dada Lilian.
Mwaka huu ni mwaka wetu, kwa sababu ukiangalia katika azimio la ulingo wa Beijing, huu ni mwaka wa 20, ambapo ukiangalia kwa miaka 20 ni mambo mengi na ni harakati nyingi tumefanya. Kwa hiyo mwaka huu ni kilele. Lakini tukiangalia pia, ukiangalia mkataba wa SADC wa usawa wa kijinsia na haki za wanawake, huu pia ndio mwaka wake wa mwisho ambao tunatakiwa tutoe hesabu kama inavyosemekana. Kwa hiyo tumepigania sana haki za wanawake, na ilikuja katika mwaka huu, imekuja pamoja na fursa ya katiba, yani kuandika katiba mpya. Tulikuwa tuko katikati ya mchakato, na tukiangalia kwamba sisi wanawake tulijiunga kwa pamoja chini ya Wanawake na Katiba, na katika kujiunga kwetu kwa pamoja mambo mengi tulifanya sisi kama wanawake kwa nguvu za pamoja.
Ndiyo.
Kusema ukweli, katika mitandao ambayo ilikuwa imejiweka vizuri, imejiandaa vizuri, ni mtandao wa Wanawake na Katiba, kwa sababu tulijua tunataka nini na wote kwa pamoja tukajua tunapigania nini.
Ndiyo.
Ukisikia Kilimanjaro atasema yale yale, ukimsikia wa Mtwara atasema yale yale, ukimsikia wa Tanga atataja yale yale. Kwa hiyo tulikuwa yani naweza kusema kwamba ndio mtandao ulikuwa umejiweka vizuri kuliko mitandao yote, kwa sababu tulijua tunataka nini na tulikipigania kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Kwa hiyo tunapofika mwisho na kuanza kutoa hesabu yetu na kuangalia yale tuliyopigania tumeyapata, ni ya mangapi yameingia, ni mangapi tumepata, acha tusherehekee, kwa sababu sisi tulipigania na tulijua tulichokuwa tunakitaka.
Masuala ambayo mnayashughulikia zaidi, mambo ya ukatili wa kijinsia, haki za wanawake, lakini haki pia za huduma mbalimbali, hizo nazo vipi wakati tunaposema huu ni mwaka wetu?
Masuala ya haki ya uchumi ni swala la msingi sana kwa wanawake. Na TGNP, mtandao wa jinsia Tanzania, pamoja na wadau wetu wengine tukiwa ni wanachama wa mtandao wa Wanawake na Katiba pia, tumekuwa tukilipigania sana hili la haki ya uchumi, kuhakikisha kwamba wanawake nao wanamiliki rasilimali. Kwa hiyo ukiangalia katika katiba hii pendekezwa, swala la ardhi limewekwa bayana kwamba wanawake wana haki sawa ya kumiliki ardhi sawa sawa na wanaume.
Ndiyo.
Na ukiangalia pia katika masuala tulikuwa tunapigania sana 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 bajeti yenye mrengo wa kijinsia. Ufanyike kwanza uchambuzi yakinifu wa kijinsia, kuangalia makundi yenye mahitaji mbalimbali ili bajeti iweze kutengwa kulingana na mahitaji ya yale makundi tofauti tofauti. Hiyo ndio bajeti yenye mrengo wa kijinsia. Na tukiangalia bajeti yetu kwa kiasi kikubwa unakuta kwamba katika zile sekta ambazo ni sekta za kutoa huduma, sekta ya afya, masuala ya afya ya uzazi, unakuta changamoto ni kubwa sana. Tumekuwa tukifanya kazi sana maeneo ya Kishapu, tukifanya sana maeneo ya Mbeya vijijini na maeneo ya Morogoro. Tumeona wanawake jinsi wanavyotaabika katika kupata huduma za afya. Huyu mwanamke ni mtu ambaye anafanya hili taifa la Tanzania liwe taifa endelevu, kwa sababu taifa bila watu haliwezi kuwa endelevu. Huyu mwanamke analeta nguvu kazi ya taifa hili. Lakini anavyoleta hiyo nguvu kazi katika taifa hili ni safari kama ya kuelekea kaburini.
Kabisa.
Yule mwanamke hana uhakika kwamba ataweza kuleta yule mtoto duniani hapa kwa amani na kwa furaha. Atakuta kwamba anadaiwa kalipe hospitali, hospitali iko mbali, saa nyingine haipo, hakuna wahudumu, hakuna. Sasa hii nchi tunayozungumzia kuwa na maendeleo, uchumi wa kati ambao utategemea watu ili tupate hayo maendeleo endelevu. Huyu mwanamke ambaye analeta hawa watu, kama huduma za afya zinakuwa hafifu kiasi hicho, hili taifa kweli litakuwa endelevu? Ni kweli tunachosema ndicho tunachofanya? Kwa hiyo sisi tukalipigania pia hilo. Bajeti yenye mrengo wa kijinsia lazima iangalie masuala ya Afya ya uzazi kwa wanawake. Ukiangalia pia masuala ya huduma kama maji, wanawake tulikokuwa tunafanya kazi na wanawake katika maeneo hayo ya Mbeya, ya Morogoro, ya Kishapu, hayo ni maeneo machache tu kwa Tanzania. Lakini hata hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kisarawe, wanawake wanatumia masaa 8 au 9 kwenda kutafuta maji. Huyu mwanamke atafanya shughuli za uzalishaji wa familia yake lini? Bajeti shirikishi, mchakato wa bajeti utakuwa shirikishi na taarifa zinazohusu bajeti zitawekwa katika lugha rahisi ambayo wananchi wataweza kuelewa, ili wananchi pia waweze kudai,
Okay. Kwa hiyo huu ni mwaka wetu jamani, lazima kama ni kwenye kura ya maoni ni mwaka wa wanawake, kama ni kwenye swala zima la uchaguzi mkuu ni mwaka wetu, ni mwaka wa wanawake. Masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya huduma hizi zinakuwa mbovu mbovu, tunahangaika kule na kule. Hapana, huu mwaka tuseme ni mwaka wa wanawake. Tunaenda break kidogo, tukirudi sasa tutapewa mwelekeo nini tunatakiwa kufanya ikiwa tunasema huu ni mwaka wetu, ni mwaka wa wanawake. Usiende mbali.
Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh.
Karibu tuendelee na kipindi cha Wanawake Live. Ndani ya studio leo za Wanawake Live tunao warembo wanaharakati ambao wanaendelea kutupa uelewa zaidi, kutupatia kuelewa kuhusu mwaka wa wanawake. Jamani, tunasema huu ni mwaka wa Wanawake Live, lakini ni mwaka wa wanawake. Kwa hiyo wao ndio wanaendelea kutuambia zaidi hiyo mwaka wa wanawake ndio nini na tunatakiwa kufanya nini sisi kama wanawake, lakini kama watu wote ambao wana mapenzi mema, kwa sababu ukiwezesha maendeleo ya wanawake unakuwa umewezesha jamii na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Sawa jamani, karibu tuendelee. Ulikuwa unamalizia pointi yako hapo moja, dada Lilian, labda uendelee, alafu dada Ave Maria sasa atuambie nini tunachotakiwa kufanya kama mwaka wa wanawake.
kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia unapatikana. Kwa unapozungumzia swala la bajeti yenye mtizamo wa kijinsia au yenye mrengo wa kijinsia, ndio hayo ya namna ya kugharamia masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa hiyo hata katika nchi yetu ya Tanzania masuala ya kugharamia usawa wa kijinsia hayaepukiki. Ni lazima bajeti yenye mrengo wa kijinsia ipate kipaumbele katika nchi yetu.
Okay.
Ukiangalia kwenye guideline, budget guideline za mwaka huu ambao ndio bajeti hii ambayo itaenda kusoma, masuala ya bajeti yenye mrengo wa kijinsia pia yameoneshwa. Hiyo inaonyesha kwamba nguvu zetu na harakati zetu zinazaa matunda kiasi fulani, kwa sababu wameweka na sekta za vipaumbele kwenye kwamba lazima ziweze kuweka bajeti yenye mrengo wa kijinsia. Sisi tunasema hivi, hatuhitaji sekta 4 peke yake, tunahitaji sekta zote ziweze kubajeti kwa mrengo wa kijinsia. Hiyo ni kugharamia masuala ya usawa wa kijinsia, kwa sababu ukitaka maendeleo endelevu bila kugharamia masuala ya usawa wa kijinsia, hayo maendeleo endelevu yataendelea kuwa ndoto.
Unapoongelea Watanzania, 51% na ushe ni wanawake, 47% na ushe ndo wanaume. Kwa hiyo tunapoongelea kwamba tunataka bajeti yenye mrengo wa kijinsia, tuhakikishe kwamba rasilimali za nchi hii zinafaidia Watanzania wake wote, wanawake kwa wanaume. Sasa kwa sasa hivi jinsi tulivyo zinavyokwenda ni kwamba rasilimali ziko pale, lakini ukija ukatazama haya watasema unapeleka asilimia sijui 20 kwenye elimu. Lakini nenda kwenye sekta ya elimu, kuna wakina nani wanaofaidika kule? Utakuta ni wanaume, wanawake wako chini. Maanake kwa miaka mingi wanawake hasa katika elimu za juu walikuwa chini ya 7% kwa miaka mingi, lakini hela ambazo zinapelekwa pale, bajeti ambayo inapelekwa pale ni kubwa, na inasemwa hii imeenda kunufaisha sekta ya elimu. Hapo hapo tunakuja kwenye afya. Ni sawa, wote wagonjwa, wote tunaugua malaria na kila kitu, lakini kama alivyosema dada Lilian, kuna swala la kuzalisha nguvu kazi. Je, linatengewa kiasi gani? Je, linapewa kipaumbele kiasi gani? Manake sasa hivi tunaongelea ile swala la uzazi salama. Swala la uzazi salama ni ishu, wanawake wanakufa wakati wa kujifungua, watoto wanabanwa, matatizo yote.
Sana.
Matokeo yake tunaona nini? Je, kipaumbele kimewekwa? Sana sana ndio tunapiga dongo kwa serikali, wakapeleka ambulance za bajaji vijijini. Hapa mjini kupanda bajaji tu ukiwa mgonjwa ni mgogoro. Je, kule vijijini ambako hakuna magari? Kwa hiyo tunapoongelea bajeti yenye mrengo wa kijinsia ni kuhakikisha yale mambo muhimu ya wanawake na yale mambo muhimu ya wanaume yote yanakuwa ni kipaumbele. Lakini unakuta kuna mambo ambayo ni very special, yako yana upekee wa aina yake, Afya ya uzazi, anayekwenda kuzaa ni mwanamke peke yake, mwanamume kule hayupo. Lakini je, mzunguko mzima wa huyu mwanamke kuzaa ni nini? Ndio kile tunachoongelea kwamba tungependa. Lakini vile vile hata katika sekta nyingine wanawake tunatakiwa tuwepo, ili tuweze kusema sasa haya maendeleo ni ya Watanzania na sio maendeleo ya wanaume wa Tanzania.
Okay, sasa tufanye nini? Mwaka wa wanawake tunatakiwa kufanya nini? Wamepeleka mbele kupiga kura ya maoni, lakini vile vile tunajua tutakuwa na uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi wa bunge, madiwani na rais.
Huu ni mwaka wa kufanya mambo yatokee.
Ndiyo.
Na hii ni changamoto kwa vyama vya siasa, kwa sababu mpaka sasa hivi demokrasia inayoendelea hapa Tanzania ni demokrasia ya vyama. Utaweza kushika hatamu za uongozi kupitia kwenye vyama vya siasa mpaka hapo itakapopita hii katiba inayopendekezwa, lakini kwa sasa hivi utaratibu ni huo. Kwa hiyo changamoto ambayo tutaipa vyama vya siasa, tunasubiri tuzione hizo manifesto zao za uchaguzi zinasema nini. Namba moja. Namba mbili, tunataka tuone uteuzi wa wagombea. Je, vyama vimewaandaa vipi wagombea wanawake na wanaume? Manake huwa wana kauli zao kwamba wanawake hawauziki, wanawake subirini viti maalum. Safari hii tunataka tuwaone, na kwa kweli sisi kama mtandao wa wanawake na katiba tutapigia debe hicho kitu na tutahakikisha vyama vinajikomiti, sijui niseme kuweka nini, yani vinajifunganisha kwamba vitahakikisha kwamba katika utaratibu mzima wa kujiandaa na uchaguzi na kushiriki katika uchaguzi wa mwaka huu, uchaguzi mkuu, wanawake na wanaume wanapewa fursa sawa, nafasi sawa katika zile nafasi za kugombea, waende wakawe wagombea na vyama viwapiganie waweze kushinda.
Ni lazima awe ni yule ambaye ataweza kuwaletea maendeleo bila kujali jinsia.
Hatutajali, lakini kipaumbele tunahamasisha sana, kwa sababu ukiangalia katika ubunge kama bado ni 36% na huku kwenye ukiangalia ngazi ya madiwani wa kuchaguliwa bado ni 8%.
Ni wanawake.
Kwa hiyo bado tunahitaji wanawake wakae kwenye ngazi za maamuzi vya kutosha, kwa sababu kama wanawake tuko 51%, hatuwezi kuwa 8%. Lazima hiyo asilimia ipande ili na sisi tukae kwenye ngazi za maamuzi. Kwa sababu tumeshaona kwamba wenzetu wakikaa kwenye ngazi, kwenye meza za maamuzi wanasahau. Tunasema kwamba anayekivaa kiatu kinachobana ndio anajua.
Tunavitegemea vyama vya siasa kama ajenda yake kubwa ya uchaguzi itakuwa ni kuonyesha ni jinsi gani itashughulikia swala la watu waliosukumiwa pembezoni ambao ni wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tunataka waje na hilo neno, na hapo ndo tutajua jinsi gani kama ni chama hiki tutakigombea au chama kingine. Moja. Mbili, tunataka swala zima la udhalilishaji wa utu wa mwanamke. Vyama vituijie na ajenda vitashughulikiaje masuala ya udhalilishaji hasa wakati wa kampeni na kila kitu. Lakini tatu, vitutokee na tamko. Viongozi wale wenye tabia za udhalilishaji, manake tumeona kuna kesi imetoka kuamuliwa juu, eti huyu ni kiongozi mwakilishi wa watu, lakini kazi yake ni kwenda na kutelekeza familia. Sasa watu kama hao sisi kwetu tunasema hawafai kuwa viongozi. Kwa hiyo vyama vile vile vitatakiwa vitoke na msimamo kusudi likitokea tatizo kama hilo tuweze kuvishika accountable.
Asanteni sana kwa elimu kubwa ambayo mmetupatia. Tunaposema ni mwaka wa wanawake, mwaka wa wanawake live na mwaka wa wanawake, habari ndio hiyo. Tutaendelea kutoa elimu zaidi kuhusu huu mwaka wa wanawake. Sidhani kama huu ni mwaka wa wanawake kuendelea kushuhudia maumivu, ukatili wa kijinsia na mambo mbalimbali ambayo kwa takriban miaka 5 Wanawake Live tumekuwa tukionyesha hapa. Mambo ya kusikitisha kabisa. Sitegemei yawe hayo. Tunataka huu mwaka wa wanawake ni mwaka wa kutafuta suluhisho. Kwa hiyo kaa tayari kushiriki katika kutatua matatizo ya wanawake kwa kuangalia na kujifunza mwaka wa wanawake ni nini. Kama tulivyoambiwa ni make it happen. Tufanye mambo yatokee. Tunaenda break kidogo, tukirudi tutaangalia mambo mengine ambayo tunayo ndani ya kipindi cha leo.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Karibu, tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live na tumetoka kuwaona warembo wanaharakati ambao wameweza kutueleza masuala ya msingi kabisa ya kwamba huu ni mwaka wa wanawake, kwamba Tangu ile siku ya wanawake duniani ilivyokuwa inasema make it happen, bado tunaendelea kufanya utekelezaji hasa wa masuala ya msingi kabisa kuhusiana na upigaji kura wa katiba pendekezwa. Lakini tuangalie kwenye swala zima la uchaguzi mkuu. Jamani, wanawake tutaendelea kushuhudia majanga mpaka lini? Lazima sasa hivi tuwe makini kujua ilani za uchaguzi, je, zimebeba mambo yetu? Na ili uweze kujua masuala ya wanawake, tafuta katiba pendekezwa ili uweze kuyasoma, na anavyokuja mtu kutaka kura yako uangalie, je, ana yale mambo yako ya msingi. Hayo ndio mambo mazuri ambayo tumeyaona, lakini tutaendelea kutoa hii elimu ndani ya Wanawake Live kwa sababu tumesema Wanawake Live 2015 ni mwaka wetu, lazima tushiriki kikamilifu. Sawa. Sasa hivi tunaangalia masuala mengine, lakini nakukumbusha kama unataka kuwasiliana nasi unaweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram yetu ni Wanawake Live, Facebook yetu ni Wanawake Live, au akaunti yangu ni Joyce Kiria TZ. Weka ujumbe wako pale, au unaweza kuandika W Live ukaacha nafasi ukatuma kwenda 15678, ujumbe wako utakuwa umetufikia. Lakini vile vile unaweza kuingia kwenye website yetu ya wanawakelivetv.com ili kwamba uweze kuona vipindi vyetu, uweze kuona ajenda hizi na nyinginezo nyingi. Sawa. Sasa hivi tunaangalia upande wa swala lingine tofauti na hilo ambalo tumeliangalia, na hili si lingine bali ni jambo la ustawi wa jamii yetu kwa upande wa watoto. Ni hivi karibuni tulipigiwa simu tukaambiwa, bwana, kuna watoto wametelekezwa na wazazi wao, watoto watatu tena wakubwa, mtoto wa kike ambaye anasoma form 2, kuna mtoto wa kiume yuko darasa la 6, kuna mtoto mwingine wa kiume ambaye yeye bado ni mdogo mdogo, ya kwamba wazazi wao wana tabia ya kuacha watoto wanakaa miezi miwili mitatu bila kuwaachia matumizi. Kwa hiyo majirani ndio wanabaki wanawasaidia saidia. Lakini kama vile haitoshi, watoto wanajiingiza katika mambo mengine ambayo ni hatarishi. Watoto wanakuwa wako katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo sisi kwa kweli hilo swali tugusa sana, kwa sababu kama unavyofahamu Wanawake Live ni kipindi cha familia, na tungependa familia zetu kila mmoja aweze kuwajibika. Tunataka tudai haki zetu, lakini lazima pia tutimize wajibu wetu. Kwa hivyo tukatoka tukaenda kule ni maeneo ya Dar es Salaam kule Kitunda kwa ajili ya kuweza kuonana nao. Naomba niweze kukaribisha uweze kuungana nasi kule tulipokwenda. Tulifika, na kwa bahati sasa siku tuliyofika ndio siku yule baba wale watoto na yeye yenyewe alifika. Kwa hiyo tunafika tunamkuta baba, lakini alikuwa amekaa muda mrefu sana bila kuwepo, bila kuwahudumia watoto wake. Kwa hiyo baada ya hapo baba na yeye kwa bahati mbaya akagongana na sisi, akapanic pale kwa sababu hakutegemea kukutana na waandishi wa habari au wanaharakati. Lakini kwa sababu nia yetu ilikuwa ni njema, tuliongea naye tukamuelewesha na tukaweza kukubaliana na kukaribisha uweze kuona kile ambacho tulikuwa tumeenda kukifanya pale. Lakini nyuma yake ujumbe mkubwa ni jamani, tuwajibike kwa watoto wetu, tusiwakimbie watoto. Unapowakimbia watoto wako wakiwa wadogo, unawatakia mambo ambayo sio mema kabisa. Sawa eh? Karibu.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Huyu ndio binti ambaye inadaiwa kwamba ameachwa na wazazi wake kwa muda mrefu akiwa na wadogo zake wawili. Kwa hiyo labda tuzungumze naye moja kwa moja tusikie yeye kama mtoto wa kike anajisikiaje, anazungumziaje swala hili. Ehe, habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba. Kuna tatizo lolote?
Ndio.
Kuna tatizo gani?
Sisi hapa nyumbani tunateseka, watu wanatunyanyasa. Kama hivi hapa, kama hapa tukikosa chakula, watu tukipata chakula wanaweza kusema sisi tumewaibia. Kama hapa juzi hapa sijui kimepotea nini, tukaambiwa ni wao wadogo zao ndio kila siku wanasingizia, yani kila siku ni wao. Na maana hapa kutokuwepo mama au baba hapa anafanya kila mtu anayofanya kinachopotea, Suzi, Dani, Pita ndio hicho tunachofanyiwa. Na sisi kutokwenda shule kwetu tunavyoenda tunani watu wanatufumbia mafumbo hapa. Yaani hata tusipoenda, yani tukikaa kaa tutafumbiwa mafumbo. Yani kwa mimi najisikiaga vibaya. Unaona? Hata nikitembea watu wanasema, "He, mnamwona yule mtoto wake yule mtoto malaya kweli." Mimi leo inakuta nini? Na nyuma hivi mwenyewe nafika nyumbani naanza kulia.
Wazazi wenu waliondoka lini na wakati wanaondoka waliwaambiaje? Wanaenda wapi?
Mama aliondoka mwezi wa 5 tarehe 6, akasema kwamba anaenda kwenye biashara
Mwezi wa 5 wa mwaka gani?
mwaka jana.
Mwaka jana nilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2014. Alipoondoka akatuambia kwamba naenda huko nitakaa baada ya mwezi 3 nitarudi.
Alivyoenda huko sasa akawa hapatikani, akawa anarusha hela,
Anamrushia nani?
tumemrushia baba. Baba mwingine labda hela nyingine zenyewe labda isifike nyumbani, anatuwekea kidogo kidogo, anatununulia tu labda unga, anatununulia na mafuta hapo kidogo, anaondoka baba.
Nani huyo?
Alafu
Kwa wakati huo mlikuwa mnakaa na baba.
tukakaa hapa, mara baba akaondoka, akatuacha sisi wenyewe, akatudanganya tu nitarudi kesho tu nitarudi, akaondoka akatuacha. Mara alimwacha mtoto huyu mwingine yule pale, yule alikuwa anaumwa, akamwacha akumpeleka hospitali wala ni mpaka leo amerudi, tunaambia mtoto anaumwa huyu, anatusumbua usiku, wengine hatulali. Huyo huko ameenda huko, hajaja kwa hajampeleka mtoto hospitali wala nini. Kwa hiyo sisi tunachoka, tunahangaika naye, tunachoka. Kwa mfano hapa watu wengine kama hapa nasema mtoto anaumwa, ataenda atamwambia mtu mwalimu huko, mtoto wala haumwi, anazura zura mitaani. Kwa hiyo mimi sipendi hizo tabia. Na sio kama mamangu amekufa, mamangu yupo hai mzima tu, ila watu tu.
Kaenda wapi sasa mama?
Mama yupo huko Morogoro Mtera.
Anafanya nini?
Yupo kwenye biashara yake ya samaki.
Sasa amewaacha nyinyi mnaishije?
Alituachaga na baba, na mama mwenyewe alikuwa anajua tunaishi na baba. Hivi hapa alipokuwa amepoteza huko simu zake, vitu vyake vikawa vimeungua. Akapa ndo akawa anapiga simu huko kwa mama yule pale, mama nake. Ndio tukamwambia baba mwenyewe ametuacha, akamwambia usiniambie hizo habari zake, mwambieni akija hapo nyumbani achukue mtoto ampeleke shule na wala asikae hapo, aondoke awaache kama mlivyo.
Sasa awaache na nani?
Aliambia tuache si wenyewe, si aliondoka akatuacha.
Sasa wewe unaona, yani unaona sawa mama kuwaacha alafu tena anasema baba naye awaache.
Sijaona sawa, ila simtetei, ila
Wewe unamtetea mama? Wewe unaona ni vizuri mzazi kukuacheni nyinyi kama watoto na umri mdogo kama hivi? Maana sisi tumeitwa hapa na majirani. Majirani ndio waliofanya sisi tufike hapa Kitunda leo kwa kuwaoneeni nyinyi huruma, na hasa we mtoto wa kike kwamba kuna watoto wameachwa na wazazi hapa, na ndio maana sisi tukaguswa kufika. Sasa wewe hapo unasema kwamba majirani wanakufumbia mafumbo na upendi. Sasa majirani hao wanakuelewaje? Kwa sababu wametuita sisi kwa kuwaonea nyinyi huruma.
ndio wanatufumbiaga mafumbo. Hata shahidi huyu hapa mdogo wangu, tukikaa anatufumbia mafumbo. Ndio tukakaa huku kwetu anatufumbia mafumbo. Tukikosa chakula baba hapo wakae hapo waanze kutusengenya, tukipita anacheka na nyamazaga. Ndio maana tukakaga ndani huko tukijifungia, tunakosa chakula tunakaa. Wenyewe akiona sisi hatujakosa chakula sio anasikiaga ni vizuri. Sio kama kukosa chakula kwamba ndo mtu kufa wala.
Wewe una umri gani?
Miaka 14.
Kwa hiyo katika maisha ambayo unaishi na wadogo zako unategemea kuomba hela au? Katika kuomba kwako hela unakutana na vishawishi gani au ugumu gani? Na unaomba kwa staili ipi? Unaenda kusimama barabarani au ukiona watu wanapita au unawafuata unawajua? Hebu tueleze mazingira ambayo sasa hivi unaishi.
Nafuata naimjua. Kwa maana naweza nikafuata Mama Dani, nikiwa nilikuwa naongea na Mama Simoni, namfuata Mama Simoni.
Sasa hivi uongei naye?
Na Mama Dani huyu na mjomba basi. Na baba kipindi cha mwisho cha mwanzo mwanzo kwa ndo alikuwa anatutumiaga hela.
Kwa sasa hivi tena hawatumi. Wazazi kama wazazi hawawatumii pesa.
Mama tujamwambia tangia alivyotutumia ile hela akatuambia tununue chakula, sijamwambia tena kama chakula kimeisha.
Ilikuwa mara ya mwisho lini?
Alitutumiaga hela Jumamosi.
Jumamosi ipi?
Jumamosi ya wiki ile, wiki ya Pasaka iliyoisha.
Au jambo?
Jamshika.
Maraba. Wewe unaongeleaje maisha ambayo mnaishi wewe na hawa ndugu zako?
Mimi naomba tu tungepata mtu akutusaidia tuendelee na masomo.
Amsomi sasa hivi?
Na tunasoma.
Sasa mtu wa kuwasaidia nini?
Kama vile hapo mwezi wa 6 sina hela mtihani. Ningependa nipate hela mtihani nikafanye mtihani.
Hela mtihani ni shilingi ngapi?
5,000.
Si wazazi wenu wapo? Wako wapi?
Mama amesafiri ameenda kufanya biashara. Na pia baba ndo hivyo tena, baba mwenyewe alitudanganyaga. Kuna siku alishika panga akasemaje, naondoka na kuja kesho. Ndo kesho akaenda akakaa kuja tena. Akaa kama miezi 3 ndo leo kaja.
Baada ya kuwasikia watoto kwa ufupi, niweze kuwasikia majirani na Mama huyu hapa ndiyo ambaye mpaka mara ya mwisho tunafika hapa, yeye ndio ambaye tulikuwa tunawasiliana naye. Kwanza hongera kwa moyo ambao umekuwa nao kwa kuchukulia watoto wa mwenzio ni watoto wako, kwa sababu mtu mwingine angeweza tu kuacha. Hebu tueleze mazingira ambayo mliyaona mpaka mkaamua muwasiliane na sisi ili tuweze kufika.
Mimi mazingira ambayo alinitisha ni kwamba huyu mama alisafiri, sababu ni kawaida yake anasafiri lakini anarudi. Na hata akisafiri alikuwa akituma hela za matumizi, anahudumia watoto. Lakini ikafika tu kipindi akawa mama tumuoni na hela imekata haitumi. Kwa watoto wakawa wanahangaika chakula. Kwa kija hapo kwangu kitakachopatikana tunashare wanakula. Lakini wakati mwingine pia unaweza kuona aibu, maana unaweza kuja leo kaomba, kesho kaomba. Kwa siku nyingine hawaji, wanaendelea kuteseka na nini? Na njaa. Sasa ikafika kipindi mpaka mwezi wa kwanza inaanza, muda wa kwenda shule, watoto hawaendi shule. Kwani hawaendi shule? Hatuna ada. Wawe Suzi ni form 2, ana mtihani wa taifa. Anatakiwa alipe hela mtihani. Hawezi kwenda kule shule, hela ada hana. Kwa hiyo akawa amekaa tu nyumbani. Dan naye ni mwanafunzi wa Kitunda pale shule ya msingi, haendi shule. Peter haendi shule. Wako tu mtaani. Sasa watakuwa tena machokora akatoa wa mtaani. Tukaona sisi kama majirani, tukaungana na jirani wenzangu, tukaona bora tufanye nini kitu. Watoto kuna watu wanateseka, tukakaa kimya. Sasa tuwasaidia kula chakula, lakini kusoma ada atalipa nani? Kwa tukajiorganize, bora tutafute WanawakeLive je, mnaweza mkaona jinsi ya kuweza kusaidia watoto. Kwa hiyo lakini mpaka baba yao ndio huyo, nashukuru Mungu leo mmekuja naye katokea asubuhi. Yaani ndio anatokea na anaondoka. Hata kusikia mama wakija kuniita ameshaondoka. Kwa hiyo ndio huyo hapa.
Kwa hiyo huwa anakuja na kuondoka.
Lakini anaweza kaja mara moja kata miezi mitatu asionekane. Anawachia labda 10,000 au anawanunulia dagaa sijui kilo moja, sijui na unga sijui kilo moja na unga sijui kilo ngapi, wanaondoka. Au pia kuna siku alinipigia simu, naomba wape shilingi 10,000 hao watoto nikija nitakulipa. Na mpaka leo hakunirudishia hiyo hela. Lakini sio kwamba nawasaidia tu kama hawa ni binadamu wenzangu. Na mimi sijui nitaishi mpaka lini. Kwa hiyo unavyosaidia watu pia unaweka naye akiba ya kusaidia watoto wako baadaye. Lakini hicho ndio kitu sukuma tukasaidia watoto. Na jirani yangu mwingine huyo Mama Simoni ndio anafahamu zaidi, maana mimi mara nyingi huwaga nashinda kazini, yeye anafahamu zaidi ya watoto, ana maelezo mengi kuliko hata mimi.
Hebu tuambie hii sakata ilikuwaje na wewe uliona nini ukaona hii sio hali ya kawaida?
Kweli hawa watoto wanapata shida sana. Mimi ni kama mwanamke nimezaa. Hawa watoto wanaishi maisha magumu sana. Kwa sababu mama yao kweli ni mfanyabiashara, anaenda mara nyingi Morogoro. Akishaenda Morogoro huwa anarudi. Akienda Morogoro huwa anarudi. Huyu baba anakuwa ni baba anakuwepo nyumbani sawa. Kuna kipindi akasema nimepata kazi wakati mke wake ameshaenda Morogoro. Akasema mimi nimepata kazi ya kwenye magari makubwa. Tukasema sawa. Akasafiri, huyu mtoto wa kike akawa ameumwa. Huyu mtoto wa kike akanambia, mama mpigie baba simu anipe hela ya matibabu. Nikampigia huyu baba simu, akasema mpe 10,000, lakini mimi sikutoa 10,000 kwamba nimpe yule mtoto akatibiwe. Mimi mwenyewe nilienda kujikomiti duka la dawa, nikamnunulia huyu mtoto dawa akatibiwa. Baadaye baba alivyokuja nikamwambia nimempa mtoto 10,000 nipe. Alinipa. Alirudi mara ya pili tena, akarudi akakuta watoto hawana kitu chochote ndani. Tukaja tumekaa naye hapa hapa. Nikamwambia Bapita, umekuja, ninaomba uache kila kitu cha watoto humu ndani. Umenielewa? Akasema nitaacha. Nikamwambia naomba uache, naomba unipe mimi. La sivyo mimi nitapiga kelele, nitaita watu kwa sababu watoto wanaishi mazingira magumu. Mimi ninachotaka ni nini? Ni pesa, ninunue unga, ninunue mchele, ninunue mkaa, watoto wajikimu katika mahitaji yao. Akanambia nipo. We mama Simoni nini? Nikamwambia sawa. Nikakaa, baadaye akamtuma mtoto wa kiume akanunue dagaa. Akachukua 2,000 akanunua dagaa akasonga ugali. Mimi asubuhi nikajua baba yao yupo. Nikaja asubuhi nikaja kuona kama watoto wangu. Watoto mmeamkaje? Wakasema sisi tumeamka, baba yuko wapi? Baba ameondoka, ameondoka Ameacha kitu ndani, hajaacha. Amewacha kama mlivyo Hawana hata mia, hata sukari hawana, hawana hata chumvi. Baba yao amewafanya vibaya sana watoto.
Na mama?
Mama yao baada ya mwezi wa 4 ilikuwa ni Pasaka, sisi huwa tunakula chakula cha pamoja. Tulikaa na mama mwenzetu, mama mwenye nyumba wetu, tunapika, akapigiwa simu. Hii simu ya Mama Suzi. Akasema ngoja niongee naye. Akamuuliza Mama Suzi, wewe una matatizo gani huko? Mada ni mwaka hujaonekana Mama Suzi. Akasema niliunguliwa na vitu vyangu vyote, kwa hiyo nilishindwa kurudi huko. Sina pesa ya kurudi huko. Nitaanzaje maisha na huko nalipa kodi ya nyumba? Sina pesa ya kurudi ili niwasaidie wale watoto. Tukamwambia Masuzi njoo kwa sababu hujaua na hawa watoto ni watoto hawajui waanzie wapi waishie wapi, njoo. Akasema nitakuja. Hakuja mpaka leo. Alituma shilingi 29,000 tu toka mwezi wa 4 ile sikukuu ya Pasaka.
Kwa hiyo hajui watoto wanaishije, na yeye ni mwanamke mwenzetu, lakini hata kama umeibiwa wewe ni mama, lazima urudi tu kwa watoto wako, utaomba. Mbona watu wengi wanaomba, utaishi. Lakini yeye amekaa kwa sababu ameibiwa. Kuibiwa ni nini? Si unamwomba hata huyo baba mwenye nyumba, bwana mimi nitatafuta. Hata ukaenda sehemu yoyote mtu atakusaidia, lakini sio kukaa kutelekeza familia kiasi hichi. Maana watoto wanatia huruma. Watoto wanatia huruma dada, ni aibu. Maisha anayoishi wakianza kupigana hawa watoto. Na mpaka huyu Susan anakuambia siongee na mama Simoni. Ni mimi. Ni kweli. Nilimpiga kama mtoto wangu wa kike kweli. Ametoka hapa nyumbani, ameenda kwenye vigodoro usiku. Sikuridhika kama mzazi, nilimchukua nikampeleka polisi, nikamwambia kwa nini uende vigodoro? Kwa nini uende kigodoro mtoto wa kike? Haiwezekani na kupeleka polisi. Nikampeleka polisi na wakamwadhibu polisi. Tukafika hapa akaendelea kununa. Siku nyingine tena akawa anampiga yule mdogo wake wa kiume. Nikamwambia hutompiga mtoto yoyote, wote mna haki sawa. Hawezi kunyanyasika hata huyu mmoja. Kweli nimshika yule mtoto wa kike nilimpiga sana. Ndio maana anasema haongei na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nataka tuende sawa. Sitaki mmoja aonewe, mmoja aumie, mmoja aonekane mzuri. Mbaya nitaenda naye na ubaya wake, mzuri nitaenda na uzuri wake. Kwa hiyo ndio hicho Suzi anachokwambia, mimi na mama Simoni hatuongei kwa sababu nilikuwa natenda haki, kwamba haki itendeke, sio wengine watoto kwa sababu wadogo wapigwe kwa sababu yeye mkubwa. Ni hicho tu.
Okay, sawa. Mtazamaji, umeweza kupata ufafanuzi kuhusiana na familia hii, na kikubwa ambacho kimetufanya sisi tufike hapa ni baada ya kusikia kuna watoto ambao wazazi wao wamewaacha, wamewatelekeza. Na kutokana na hali ilivyo sasa hivi, hali ya watoto inazidi kuwa mbaya katika jamii, kwa maana ya baadhi ya wazazi wamekuwa wakikimbia majukumu, wakikwepa majukumu. Kwa hiyo tukaona na sisi tuna nafasi kama Wanawake Live, familia moja, tuendelee kukumbushana, tuendelee kuelimishana juu ya wajibu wetu kwa watoto wetu, kwa jamii yetu, kwa familia zetu, kwa taifa letu la Tanzania. Labda tumsikie baba yuko upande huu wa huku. Kama mzazi, labda tutoke hapo juani na kuomba sana usogee hapa tuzungumze, na kuomba kweli. Nashukuru sana. Nimefurahi baba hatimaye ameamua kutupa ushirikiano. Na kama nilivyosema, kikubwa ni kwa ajili ya kuijenga familia, jamii na taifa letu. Watoto wamewaacha, majirani wameona hiyo hali, sio sisi Wanawake Live. Wameona wale ambao wanaishi hapa na watoto. Na watoto pia umewasikia wakisema wazazi wanawaacha bila matumizi na changamoto ni nyingi. Hebu tusikie baba yeye ana yapi ya kutuambia. Baba, pole na safari ya maisha, na hayo ndio majukumu yenyewe na huo ndio ubaba wenyewe. Hebu tuambie kipi kimekusibu?
Na hiyo ukweli kabisa. Ili mimi kwanza mimi nitashangaa kwa sababu mimi huwa nilipokuwa nimetoka kama mwezi mzima nimeenda huo, kuna matatizo ambayo huwa niliyapata. Katika hayo matatizo niliyapata na niliporudi nikaja kuangalia watoto wangu. Nilipofika tu leo asubuhi, nimefika nimeona vizuri, kuenda kumsalimia huyo dada huyo, cha kwanza alichonitangiliza akaniambia, "Hey, umerudi leo lazima nikufunge." Unaona, yeye hakujua kwamba mimi huwa nilikuwa wapi. Na tangia siku za nyuma, tangia mke wangu alipoondoka, hao watoto mimi nahudumia mwanzo mwisho. Unaona, leo hii mimi nakuja kushangaa kwamba mama Zaya ananiambia wewe umerudi leo lazima nikufunge. Kwa sababu gani? Hata sikutaka kumwambia yani tatizo lilionikuta mpaka mawasiliano yote akakosekana, kwa sababu simu zangu zote mbili sikuwa nazo, namba ya huko sikuwa naye na namba hata nyumbani huwa sikuwa nayo.
Ulikuwa wapi?
Na mimi huwa nilikuwa nyumbani Musoma.
Wapi? Wewe ni mtu wa Musoma. Sasa wakati uko kule na mawasiliano umepoteza, huku watoto ulijua wanaendeleaje, wanaishije, wanapataje mahitaji?
Unajua pale nyumbani sikwenda kwa mazuri. Pale mimi huwa nilienda kwa mgonjwa. Unaona? Ni ile pale ukaweza ukaitwa kafula, unatakiwa ufike hapo nyumbani, kafula fulani anakuhitaji. Inabidi ufanye nini? Ufike. Na hiyo siku hiyo mimi huwa niliondoka hapo, mimi nilitoka hapa hapa nyumbani. Unaona? Tena huyu mama huyu ndio tuliwasiliana naye, bwana mimi natoka hivi na hivi naenda. Unaona? Naenda Ivule nitarudi. Akaniambia upo? Nipo. Sikutarajia kwamba mimi napata safari ya ghafla. Unaona? Basi ndio nilipoenda pale ndio haya yaliyonikuta. Unaona? Sasa leo hii mimi nakuja nafika nakuta mengine hata sielewi.
Sasa hayo mengine ndio hayo nayokuambia kwamba watoto wamekaa hapa takriban miezi 3, hawana chakula wala baba haijulikani yuko wapi. Hata katika mazingira hayo Wewe unafikiri ungeonaje? Kwa mfano wewe ungekuwa tu na wewe unaona watoto wa mwenzio, wazazi wameondoka, hawaonekani, hawapatikani kwenye simu, wewe ungechukua jukumu gani?
Unajua hata kama ni wewe ukipoteza kile kitu cha mawasiliano na hauna uwezo wa kuchukua mawasiliano mengine kafura hapo na hapo, unaona ni vigumu sana. No.
Ni kweli ni vigumu, lakini hebu tuambie wewe sasa, kwa akili yako ulikuwa ukifikiria kwamba hawa watoto watakula nini asubuhi, mchana na jioni?
Mimi nimefikiria sana tena, nimeumia na nimeumia tena sana. Unaona? Nimeumia tena sana. Na ndio mpaka leo hii nilipofika leo, tulipofika leo usiku sikuenda sehemu yoyote, nimekuja huku. Unaona? Nimekuja moja kwa moja mpaka hapa.
Ulitegemea kuwakuta watoto wakiwa salama kabisa, ikiwa unajua kabisa hawana chakula, hawana chochote na umekaa muda mrefu? Ulitegemea kuwakuta hata wakiwa na uhai, maana chakula ni uhai.
Ni hivi uzuri mjomba wao huwa yupo, ambao huwa alikuwa anawasiliana na alikuwa anawaletea wakati mwingine hela kama huwa hamna, anawaletea hela wananunua unga. Unaona? Na kwa vile ambao huwa na mimi nilipoteza mawasiliano ya huku na kule, nikashindwa, sina la kufanya.
Mimi sikatai kama ulikuwa kwenye matatizo, ila wakati umeenda kwenye matatizo watoto walikuwa wanaishije?
Yani sikuwa na hela. Kwanza mimi kikubwa mimi nilikuwa namtegemea semeji yangu. Kwa sababu semeji yangu pale hela hata kama huwa sina, hao watoto walikuwa wanaenda mpaka pale nyumbani. Wanapata hela au kama ni unga wananunuliwa wanakuja. Unaona? Ndio maana na mimi nilipopoteza kila kitu nikasema basi kama Mungu atanisaidia hivyo hivyo tu. Unaona? Ndio leo huwa nilipotoka huko moja kwa moja nikafanya nini? Nikafunga safari kuja hapa. Unaona? Hawa watoto kwanza mimi sio kwamba huwa siwapendi. Ingekuwa siwapendi, yani kuanzia mwezi wa 5, pige kuanzia mwezi wa 5 mpaka leo hii ni miezi mingapi? Hao watoto mimi niko nao.
Mwaka sasa hivi, maana huu ni mwezi wa 5.
Hawa watu wengine watu waache tu unafiki tu kinani tu basi. Unaona? Na hiyo hela sijui hiyo wanaosema sijui hela ada, sijui hela nini. Hawa watoto walikuwa wanalipia. Mimi ukweli nimekuja huyu mtoto ndio nimefika tu nimekaa. Kwa mtoto akaniambia baba sina dai sijui 5,000. Unaona? Sasa kwa vile na mimi nilikuwa na uchovu sijaendelea kuongea naye sana, ndio nimetoka nimeenda kwa huyo dada huyo kukaa hapo naongea naye pale. Basi ndio ikatokea hivi.
Ndio na sisi tukafika. Sasa hebu tuambie wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala? Wewe hapo una maoni gani? Una lolote ambalo mpaka sasa unaona kwamba labda limefanyika ndivyo sivyo?
Mimi bora tu kwa vile ambao huwa nimeisha rudi nipo hapa. Mimi hawa ni watoto wangu tutahudumia mwanzo mwisho. Yaani kama kawaida yangu ile tu. Unaona? Ambao unakuta wanaongea pembeni ni ya kwao tu ambao wanaongea pembeni. Watoto ambao walikosa huduma kwa vile ambao na mimi nilikuwa kwenye matatizo. Unaona? Mimi nafikiri la kwangu ndio kama hilo.
Sasa hivi matatizo yameshaisha.
Matatizo hata kama huwa yapo, lakini kwa vile ambao mimi nipo hapo haina shida. Kwa hata kama ukitoka hata ukipata hata shilingi 200 si mnagawana tu mnakula hiki na hiki. Hata kama umekula matembele na mchicha si bora umekula kuliko kushinda njaa.
Kwa hiyo sasa hivi hutawaacha eh?
Na
Kwa sasa hautasafiri uwaache wenyewe.
mambo ya kusafiri kwamba eti usafiri hata kama umetoka umeenda kibaruani siku moja yeye si umerudi umekuja nyumbani.
Lakini uachie matumizi sasa.
Naomba unielewe. Mimi siku ambayo nilikuwa nikitoka, najua leo nimetoka. Hawa watoto mimi nawaachia hela ya kula. Unaona? Ambao wanasema sijui kwamba eti hawaachii hela sijui nini na nini, sielewi. Hata siku ambayo mimi huwa nilitoka nikaenda nikaitwa nyumbani moja kwa moja. Sikutarajia kwamba eti naondoka.
Ehe, ndio na mimi nimekuelewa vizuri kwamba wakati huu ambao umeondoka
Kike huyu hapo nilimwambia mwanangu naenda huko juu kivuli, lakini narudi jioni nakuja hii haya haya. Ndio nikapata matatizo haya kwenda moja kwa moja nyumbani.
ndio umekaa huko kwa huo muda, si ndio? Kila binadamu ana matatizo, sio kwamba hakuna mtu ambaye ana matatizo. Kila binadamu ana matatizo, lakini tunakubaliana kwamba uliwaacha kwa muda huo, majirani wamewasaidia, wameishi, Mungu amejalia, umerudi. Sasa hivi si utaendelea kuwatunza watoto wako kama kawaida?
Watoto hao huwa hawana tatizo tu. Watoto hawana shida.
Utaendelea nao kuwatunza kama kawaida.
Mimi si nipo hapo, mimi nipo hapo kama kawaida tu.
Haya basi, mimi nikushukuru sana baba kwa ushirikiano wako. Nadhani una majirani wazuri ambao kwa kweli hawa watoto bila hawa majirani, kwa muda ambao ulipata matatizo, Mimi sisemi kama umetoroka watoto. Nasema kwa muda ambao wewe ulipata matatizo kama ulivyosema.
Sasa hata kama ningetoroka, ningekuja hapa, ningeonekana hapa. Ningeonekana kuja kufanya nini?
Ndio maana mimi nimesema kwamba kama ulivyosema wewe ulipata matatizo, na mimi nakubaliana na wewe ulikuwa na matatizo, lakini shukuru majirani wako pia, kwa sababu wao walikuwa wanawasaidia watoto mpaka sasa hivi.
Kwani huyu mama Sai huyu hao watoto amewahudumia miezi mingapi?
Jamii nzima ya hapa wote, jamii nzima. Ukisema kila mtu aseme, ina maana wewe, kila mtu Nyantira nzima amewasaidia hawa watoto. Sio sisi, hawa wote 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 hawa waliosimama hapa wamewahudumia hawa watoto. Yaani ukisema ni Mama Sai ukinibebesha mzigo, jamani naomba mseme ni nani aliyowasaidia watoto? Jamii nzima hii iliyowasaidia hawa watoto, sio mimi jamani. Mimi peke yangu sio kwamba nilibeba huu mzigo. Majirani hawa tumeshirikiana nao mpaka tumefikia hatua hii.
Mambo ya hapa wewe unayajua. Nilitaka tu kusikia kutoka kwa kiongozi wa serikali ya mtaa anazungumziaje hili swala ambalo sisi tumekuja kulifuatilia la watoto kutelekezwa mahali hapa. Una taarifa nalo?
Kama ulivyoambiwa na majirani ni kweli.
Majirani walileta taarifa au ulizipataje?
Mimi mwenyewe si jirani yao, niliwaona maisha wanayoishi na majirani wameniambia. Ni kweli
Maisha yanayoishi ni yapi?
maisha wanayoishi hawa watoto tangu mwaka jana, nadhani mwezi wa 5, mama yao aliondoka hapa. Alipoondoka aliwaacha wenyewe wakiwa na baba wa kufikia ambaye ndio huyu.
Yule sio baba yao mzazi.
Sio baba yao mzazi.
Baba yao ni mwingine.
Na ana mtoto mdogo hapa, Peter, huyo mdogo
Hao wawili wakubwa si wake.
sio wa kwake. Hao ni watoto wake kweli, ameishi na huyu mama. Jamani, asipofanya, asipotekeleza tunafanya nini?
Wewe sasa ndio serikali. Na rungu unalo na kila kitu unacho. Na sheria zote zipo za kuhudumia watoto.
Nimeuliza tu kwa makusudi ili nisije nikachukua hatua akasema kwamba nimemuonea au simtende yake.
Chukua tu.
Ndio maana nimeuliza.
Haya sawa. Haya.
Mmeongea nasikia.
Ujumbe umefika. Tunashukuru sana.
Haya.
Haya jamani.
Kila la heri.
Haya jamani.
Haya.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Jamani, hata kama mama unatafuta yani maisha, umeenda kwa ajili ya biashara, watoto wa umri ule mdogo ambao hawajaanza kujitegemea, hakuna namna yote tunaweza kukusamehe kwa kusema kwamba mwacheni huyu mwanamke anatafuta. Hapana, ni lazima sisi kama wanawake wa kina mama, jamani, tujitahidi kuweka mazingira mazuri na watoto wetu. Tujitahidi kama tunaenda kufanya shughuli mikoani au wapi, basi tusafiri na watoto. Kama haiwezekani, tafuta pale pale unapoishi na watoto wako uweze kufanyia shughuli zako pale. Lakini kuwaacha wao watoto na kwenda eti mama anafanya kazi Morogoro, watoto wa umri huu, huko ni kuwatelekeza. Yani naomba tu wanawake kwa hilo tukubaliane na tuamue kwamba lazima tuwatunze watoto wetu vizuri. Kwa hiyo nimeona nisiseme tu kwa upande wa baba ambaye amejitetea huko alikofika, alikutana na changamoto. Vipi kwa huyu mama ambaye tunaambiwa yukogo huko Morogoro anafanya shughuli zake? Hapana, mama ambaye unafanya shughuli zako Morogoro, unaacha watoto wadogo huku Dar es Salaam wanateseka, watoto wanaishia kwenye vigodoro, watoto wanaendelea watafanyiwa vitu ambavyo sivyo katika umri mdogo. Tunaongeza machokora, tunaongeza watoto ambao kwa kweli wanaishi kwenye mazingira hatarishi, maisha magumu. Sawa. Kwa hiyo nilitaka nijazie tu hivyo kwamba hata wanawake wale ambao wanafanya ndivyo sivyo, mimi siwaungi mkono kabisa. Sawa eh? Yeah. Naomba nimalize. Nawashukuruni sana kwa kuangalia kipindi. Zaidi nawashukuru sponsors wetu ambao ni WiLDAF Tanzania, QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, pamoja nao Family Dent, dawa ya meno ambayo inafanya meno yako yawe strong kabisa. Nawashukuru mno sana sana. Mimi naitwa Joyce Kiria. Nikukumbushe tu ukitaka kuwasiliana na sisi, kama unatumia mtandao wa kijamii, ingia Instagram yetu ni Wanawake Live, Facebook yetu ni Wanawake Live, vile vile blog yetu ni wanawakelivetv.com. Unaweza kuniandikia kwenye akaunti yangu ya Joyce Kiria TZ ya page yetu ya Facebook, au unaweza kutuandikia kwenye simu ya mkononi, si ndio? Unaandika W Live, unaacha nafasi, unaandika ujumbe wako, kisha unatuma kwenda 15678. Kwa hiyo hayo ndio mawasiliano yetu. Kama una lolote usisite kuwasiliana na sisi. Otherwise sina la ziada. Tuonane wiki ijayo. Huu ni mwaka wa wanawake, make it happen. Wanawake tusikae nyuma, Tuangalie ajenda zetu ni zipi, mambo gani tunayataka. Huu ni mwaka wetu, lazima tufanye hayo mambo yajitokeze. Sawa sawa. Hivi karibuni tutakuwa tunakuja na habari za burudani. Jamani, mnapitwa na mambo mengi, hasa nyie ambayo hauko kwenye mitandao ya kijamii. Mengi yanawapita. Basi sisi tutakuwa tunawaambia yaliyojiri huko. Sawa, eh? Habari za burudani. Okay? Bye bye.
Wanawake live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh.
WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.